Unhappy that you have converted the National Police Service into a goons service. They are very unhappy. The National Intelligence Service, they are unhappy because they are Kenyans, because you are destroying the country. So they look for me and tell me what is happening so that I call you out, ndio watch. Juzi wameniletea maneno ya Batuka, alikuwa wanachukua hongo hapa ya Waingereza. Nikatangaza, akapinduka. Hapa jana Wajerumani wamenitafuta. Ile currencies, ile noti, Deputy Governor anasema ipelekwe Mombasa. Kuna pesa hapo wanataka kuiba ya campaign. Wajerumani wamekataa. Mimi naambia Kamau Thugge, Governor Central Bank, please be careful. You know, Ruto akiwa deputy president alisukuma wewe kwa kashifa ya Kimorela na Roll. Ukafutwa ukapata shida. Please don't give in to intimidation. Atuibe pesa, ukubalie pesa ya Central Bank ibiwe, ikuje hapa ilete inflation. Ukisukumwa sana kama Thugge, just resign and go home. Wewe ni mtoto wetu hapa nyumbani. Ulihangaika sana siku ulifutwa kazi na ukapelekwa kotini. Na ni Kasongo huyu alikusukuma mambo ya Kimorela na Roll. He is now pushing you to take our currency to Mombasa so that he can steal that currency for campaign. Please be firm. Usikubali kusukumwa hiyo barabara. Usikubali. Usikubali. I'm asking you, Governor Central Bank, be firm. Umeona huyu alikuwa CS National Treasury, Professor Ndung'u amesema kazi ni ngumu. Alitoka kwa sababu alikuwa anaambiwa na Ruto afanye maneno haiwezekani. Amesema interfering with institutions. As we speak today, watu ya DCI wamenitafuta na wengine wa NIS who mean well for this country. Na wameniambia ya kwamba Kasongo amemwambia the Auditor General Nancy Gathungu atafutiwe makosa akamatwe. Makosa yake anafichua ile wizi Kasongo anafanya katika serikali. So Bwana Kasongo, I have the information. You have directed DCI and NIS jointly watafutie huyu mama makosa akamatwe. Nataka nikuambie, wachana na hiyo maneno. The officers are complaining. Wanasema this is unfair. Huyu ni mama, kwa nini tumwekelee makosa hakuna? Na anafanya kazi yake ya kutangaza wizi ya mali ya umma. Hii maneno na iko kwa katiba. It's an independent office. The Auditor General alisema hii maneno ya SHA, mambo ya airport. So Kasongo is unhappy. Wanataka tuwafunge hii mama. Hasa DCI waniambia alijitangaza hii maneno, Wakenya wajue. Ndio ukisikia akishikwa Wakenya wanajua. So I want to tell the people of Kenya, Kasongo amepeana instructions, huyu mama atafutiwe makosa Auditor General because of the good work she's doing to protect public resources. Kasongo, please wachana na huyu mama. Wacha kuiba mali ya Kenya. Your appetite for public resources is too much. How much is enough, Kasongo? Mashamba umechukua yote. Mali uko naye. Hii mali yote ni ya nini? Mimi najua umeenda hasara Ol Kalou, you are trying to recover. Najua pale umepoteza karibu 16 billion. Na bado hii kwanza Wamasai wanakugoja. Wanakugoja. So wachana hiyo maneno. Mimi nasema hii maneno ati national conversation, ati ameitana 12th July, ati ataweka captains of industry, aweke watu ya kanisa, ati aweke youth. Mimi nataka niombe captains of industry, please don't be part of a deception scheme ya kudanganya Wakenya. Wakenya watachukia nyinyi. Hiyo kitu ni ukora na hakuna pahali naenda. In fact, hiyo kitu ilianza wakati ya baba. When baba mawaziri yake walichukuliwa, hawa kina Badi, kina Wandayi, baba hakuwa amekubali. So walipopewa, huyu Kasongo akaambia Raila, wacha tutafute kitu inaitwa Vision 2060. Na because Raila alipenda nchi hii, akasema ndio. Alikuwa anadanganywa na Kasongo. Akaambiwa kwenda ongea na Uhuru akuwe team leader ya hiyo Vision 2060. Baba akapumzika. Na ndio tunaendelea kusema Tunataka uchunguzi to know what killed this old man. Because the story does not add up. And the way he was buried in a hurry, it does not add up. There was no postmortem, there was nothing. So, saa ile mambo imeharibika hapa Kalau na Mlimani, Kasongo anataka alete hiyo Vision 2060 kudanganya watu. Yeye alikuwa na kitu inaitwa Hustlers versus Dynasty. Uongo, imecollapse. Akalete bottom up economic transformation, it has collapsed. Akajaribu kudanganya watu ati mambo ya Singapore, Wakenya wakamchekelea. Ati Singapore. Sasa ameleta hii ati Vision 2060. Jana tu ameruka hiyo jina kwa sababu ilikuwa kwa speech. Walijaribu kutoa toa. Unajua niliongea saa 9, alikuwa na masaa 3 ya kubadilisha hiyo speech. Afadhali ningeongea kama 5:45 ama 6. In future I'll be careful. Nikijua ile maneno nataka kudanganya watu, ninaongea 20 minutes before. Asikuwe na nafasi ya kubadilisha. Sasa ati wameita national conversation. Mimi nataka kuambia our captains.